Lakini wewe tukutie spidi, uende kwa spidi ili kusudi na wewe uingie katika ramani ya wazalishaji wazuri wa vifaranga, lakini na fursa nyingine kwa wakulima wetu. Na hii contract farming ndio kitu ambacho mimi nakiimba wakati wote, kwamba wewe unakuwepo, lakini na wadogo wakulima wadogo wadogo wana survive kwa kupata fursa kwa kupitia kiwanda chako.
Sawa sawa.
Na mwisho wa siku, badala ya kuajiri watu kwa kupokea maboksi na makontena kukuletea wewe kwenye store yako, sasa unakuja kuajiri watu wetu kuweza kupata fursa za ajira, hatimaye wawe ni sehemu ya uzalishaji wako.
Sawa.
Sasa mimi ninachotaka kusema ni kwamba Sheikh Mohamed pamoja na kampuni yako ambayo inajulikana kwa jina gani?
Mohamed.
Kausar Seafood.
Kausar Seafood, mimi nikupongeze sana kwa uamuzi huu, na ndio uwekezaji tunaotaka kwa Zanzibar.
Seafood.
Mimi kama mimi waziri na wenzangu wote ambao nawasimamia kwa niaba ya serikali yetu, tutakulinda kwa nguvu zote, tutakulinda kwa nguvu zote, tutakupa ushirikiano wa hali ya juu, lakini na wewe usitukwaze.
Ndio. Nashukuru sana.
Twende hivi hivi kwa mujibu nani. Hili agizo umelitoa, nyewe mmetekeleza kwa spidi. Malizeni kazi yenu, mzalishe kwa muda ambao mmesema.
Inshallah.
Natamani kwa hamu na spidi niliyotaka nao, kwa sababu nina muda mfupi wewe kwenye nafasi hii.
Ndio.
Commitment yangu au commitment ya serikali ni kipindi cha miaka 5.
Ndio.
Ndio ilani ya CCM inayotekelezeka. Na mwisho wa siku hizo pia tuna vitu ambavyo tumeviahidi kupitia ilani. Ni hizi ambazo tumezifanya. Na ilani yetu imetambua uwepo wa hizi private sector, imetambua. Kwa hiyo hizo fedha mnazozipata ni fedha zetu.
Sawa sawa.
Sasa kama ni fedha zetu, naomba mzitumie kwa mujibu, zitunufaishe sote kwa pamoja, kwa umoja wetu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba nakupa uhakika kabisa, wakati wote ambao tutakuwepo na hata nikiondoka na hawa wataliendeleza hili. Lakini ninachotaka kusema ni kwamba tunakupongeza sana.
Nashukuru sana.
Endelea, na natamani kama hivi leo umalize, uanze uzalishaji.
Inshallah tupe muda mfupi
Yaani mimi hivyo mlivyosema kwamba sijui mwaka huu mtamaliza,
mpaka mwisho wa mwaka tukijalia tutakuwa tumeanza kazi.
basi kama kuna nguvu za ziada, hebu fanyeni. Fanyeni, watu wanaumia. Wanaumia na watatuwapiza. Sasa nyinyi mkifanya, kwa sababu hili mnalofanya hata kule Tanzania bara, mimi nimefanya ziara kwa makusudi, nimeenda upande wa pili wa jamhuri na nimeona namna wanavyofanya.
Ndio.
Kama hivyo mnavyosema nyinyi ndivyo wanavyofanya. Tayari nimekwenda kule Falcon, tumekwenda Animal Care na wote tutakuwa na forum kubwa ambayo tumewaalika waje watueleze ambacho.
Sawa sawa.
Sasa tukipata na hizi tayari tumejua kwamba mmoja tayari.
Ndio.
Sasa kwa kuwa maeneo yetu ni makubwa, tutatizama na Pemba labda tutapata nani, lakini tutakuwa na limit ya watu ambao, na ndio maana pale kana kuuliza uwezo wako. Umeniambia wote unaweza kufanya, lakini lazima tukutilie angalau japo eneo moja ambao kuna watu watakompete na wewe, kwa sababu hujatushawishi vizuri.
Yote kabisa. Ndio.
Pale unaendelea utashawishi tukuamini. Kwa hiyo kwanza tunatafuta na mwingine achukue ngo moja naye akamate huko, hata japo ni eneo moja, lakini wewe mazali kule kwa nani, kwa mapedu unafanya vizuri, maana yake ni kwamba umeshakolea kwenye mambo haya.
Ndio. Eh.
Sasa mengine tutayasema, tutatazama kwanza na fursa. Kwa hiyo wewe harakisha spidi kidogo. Kwa hiyo nakushukuru kaka kwa kunipa mwanga kuweza kuona kwamba na mimi nafanya maamuzi ya kuja kwa pamoja, lakini kwa kweli ni jambo moja ambalo linanipa matumaini kwamba huenda nitakuwa waziri mwenye dhamana ya kilimo na ufugaji kwa ufanisi mkubwa, kwa sababu na watu ambao wanasaidiana.
Inshallah.
Tunatambua serikali, hakuna uwekezaji, hakuna serikali yote inayojiendesha kwa kupitia fursa zake wenyewe moja kwa moja zina nani, lakini pia na private sector ni sehemu ya mchango mkubwa kuweza kuongeza pato la nchi na fursa mbalimbali.
Sawa sawa.
Tumeona jengo lako ulivyoeleza linakidhi vigezo na masharti ya kuwa HR.
Ndio.
Na kwenye hapa ambapo umetuambia wataalamu hakuna mtu alobisha, maana yake umejipambanua na uko tayari. Kwa hiyo na sisi tukwambie, na sisi kama serikali kwa upande wetu wenye dhamana wa sekta hii, na sisi tuko tayari kushirikiana nawe wakati wote.
Ndio.
Mkiona kuna jambo mnalihitaji, msisite, umeshawekea barabara, sasa ni nyewe wenyewe. Mkitembea mafuta, mkipandisha mkama mafuta kwa spidi, mjue mtafika haraka. Mkifuta kidogo kidogo, tuwaambieni tuwaita na wengine.
Tutachelewa. Sawa. Tunajitahidi.
Lakini tunataka sisi tumuone yule alikuwa si mbabaishaji. Na kwa dalili hii hata watendaji wangu wote wanasitingisha vichwa kwamba hapa pako vizuri. Kwa hiyo mimi tuseme kazi iendelee na tuko pamoja, endelea kupiga kazi. Hapa tutakuwa tuelewana.
Asanteni sana.
Lakini mtazamo wa serikali pamoja na ukubwa wa mradi, tunatizama pia wafugaji wadogo wadogo. Kwa mwekezaji yoyote anayekuja, lengo isiyo kusimama yeye peke yake, lakini asimame na hawa wadogo wadogo.
Ndio.
Kwa upande wa uzalishaji, lakini kuanzia na utaalamu upande wa uzalishaji na kuhamasisha ili nao waweze kujitegemea katika sekta hii ya mifugo. Bahati nzuri tayari lishazungumzwa kidogo hasa kwenye vyakula na nini, lakini tuanzie kwenye taaluma, tuanzie kwenye ushajihishaji wa kuingia. Kuna watu wanaogopa sana kuingia hii sekta, na kweli ni ngumu, kwa sababu ukiingia kimtaji chako kidogo kikiyayuka, maanake na wengine wanajifunza kutoka kwa kwamba ukiingia kule unafeli. Lakini tuwashajihishe, tuwatie moyo, lakini baada ya hapo ni kuwapa taaluma ya iliyokuwa sahihi ya ufugaji, na baadaye katika kuanzisha katika masoko. Sasa tukishapata hivyo, ina maana hata resistance yako wewe pia itakuwa nzuri, watakuona kama mwalimu, kama kiongozi, na wao wataingia vizuri katika hili soko. Nitaka kusema hilo tu.
Kwa majina naitwa Mansab Haji Ramadhan, ni meneja mkuu wa kampuni ya Zanbreed Limited. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuweza kuwashajihisha wawekezaji wazawa kufanya uwekezaji katika miradi mbalimbali ndani ya Zanzibar, Maina, Unguja na Pemba. Lakini pia nishukuru Wizara ya Kilimo kwa sababu wao ndio wamekuwa walezi wetu wakubwa katika shughuli zetu mbalimbali, hususan tukifanya importation ya uingizaji wa bidhaa za nyama au za kuku za baridi, pamoja na sasa tunatoka kwenye fezi hiyo tunaingia kwenye fezi nyingine ya uzalishaji. Ideally ni kutimiza azma ya serikali ambayo itaweza kutoa wigo mpana kwa maslahi mapana ya taifa letu na kuhakikisha tuna create ajira nyingi ndani ya Zanzibar kwa lengo na nasaba ya kuhakikisha kwamba bwana tunatengeneza platform nzuri ya kuweza kuwasahihisha wawekezaji wadogo wadogo au wafugaji wadogo wadogo kupitia hii contract farming. Kiukweli huu mradi ni mkubwa sana na mradi huu umegawanyika katika sehemu sita ambayo utafanyika katika fezi mbili. Sehemu ya kwanza nafikiri tumetembelea hatchery with a capacity of 120,000 birds day old chicks per week. Lakini sehemu ya pili ni hapa ambapo tulipo kwenye Layers Commercial Farm ambapo mkurugenzi mtendaji wa kampuni amezungumza kwamba tutakuwa tuna uwezo wa kuzalisha au tutakuwa tuna production ya kuku 168,000. Ukijumlisha na rearing ya kila moja 28,000, manake tunaweza tukafika 226,000. Fezi ya tatu itakuwa ni kwenye uwekezaji wa kuku wa nyama ambao sasa tutakwenda na 87,000 birds per week, lakini target ni kuweza kufikia kuku 350,000. Sehemu ya nne ni sehemu ya parent stock ya kuku mama. Kama ambavyo mkurugenzi alivyosema, tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na kuku mama wasiopungua 60,000 in terms of productions pamoja na rearing. Lakini sehemu ya tano ni swala zima la abattoir. Tunapozungumza abattoir tuna maana slaughtering plant. Tutakuwa tuna machinjio ya kisasa yenye uwezo wa kuchinja kuku 3,000 kwa saa, sawa sawa na tani 36,000 kwa siku. Lakini sehemu ya nne ambayo ndio inabeba mhimili mzima wa ile project ni sehemu ya chakula ya kuku, ambayo tutakuwa tuna uwezo wa kuwa na mtambo wa kuzalisha tani 10 kwa saa, ambao ni almost 100 tons per day. Na hii ndio inabeba dhamira nzima ya hii project yote kwa ujumla wake. Sasa nini azma yetu au azma ya serikali? Si kuwa na mradi. Azma ya serikali ni kuwa na mradi ambao utakamilika salama na utakuwa na tija kwa maslahi mapana ya Wazanzibari. Na moja kati ya sehemu ya kuhakikisha kwamba maslahi yanapatikana ni kutoa fursa kwa vijana kupitia contract farming ambayo itaweza kuwasaidia vijana kuweza kutumia fursa ipasavyo ya kujiajiri wenyewe na kuhakikisha wanazalisha kwa mujibu wa taratibu tutakazoweza kuwekea. Lakini jambo la pili, tutakuwa tuna kitu kinachoitwa capacity building. Si tu kutoa fursa, lakini vile vile kuwapatia taaluma ya ufugaji ambayo itaendana na kasi pamoja na dira ya kampuni ili kusudi tuweze kutoa nyama ambayo itakidhi viwango kwa mujibu wa soko la ndani, lakini vile vile kutizama soko la nje. Lakini jambo la pili, tutafanya awareness and sensitization kwa lengo la kuhakikisha sasa wigo unapatikana kwa ukubwa wake. Tumezoea kilimo na mifugo kinafanywa na watu ambao tayari wamefikia age ya kustaafu na kuendelea, lakini leo tunataka tutumie fursa hii kuhamasisha young upcoming juniors kwamba fursa ndio hii. Kwa hiyo Zanbreed ni suluhisho la wafugaji. Karibuni sana.